Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika wali wenye tambi. Pishi hili ni rahisi sana kuandaa, yaani ni rahisi sana. Weka sufuria jikoni, weka mafuta. Nimetumia samli na bata. Yakishayeyuka, weka zile tambi ndogo ndogo, zinaitwa vermicelli. Kaanga tambi mpaka zibadilike rangi ziwe za brown au rangi yoyote unayopenda. Mimi nimependa rangi hii hapo. Tambi zikibadilika rangi, weka mchele. Mchele huo nimeuloweka nikauosha. Tia chumvi. Geuza wali wako, yani kaanga mchele wako kama unavyokaanga wali wa kukaanga. Kaanga kwa muda wa dakika 3 mpaka kila kitu kichanganyikane vizuri. Dakika 3 zikipita, weka maji ya moto. Koroga vizuri. Ukishachanganya kila kitu, funika. Hapa nilifunua kuonyesha kuwa mchele unaendelea kuchemka vizuri, ila nilifunika. Maji yakikauka kabisa, unaweza ukageuza chakula chako. Hakikisha unageuza vizuri chakula chako, unakisambaza vizuri. Funika, kiache kiive kwa muda wa dakika 10, usiongeze maji. Dakika 10 zikipita, chakula chako kitakuwa tayari. Geuza chakula chako, funika, zima jiko. Kiacha kwa muda wa dakika 3. Dakika 3 zikipita, pakua na ujilambe. Asanteni kwa kuangalia video zangu, naomba usubscribe.